Mara tu baada ya mapumziko hayo mafupi, sasa tunaendelea na habari za kitaifa. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA imeendesha operesheni ya kuwafungia maduka wafanyabiashara Kariakoo jijini Dar es Salaam ambao wameshindwa kutii maagizo ya kufika katika ofisi zao pindi wanapokutwa na makosa mbalimbali ikiwemo kutotoa risiti kwa wateja na wasiokuwa na mashine za kielektroniki EFD. Beatrice Erki anaarifu zaidi.
Maafisa wa TRA wamefika katika maduka kadhaa ambayo kwa asilimia kubwa yamekutwa na kosa la kutotoa risiti baada ya kufanya mauzo, ambao watatozwa faini ya kuanzia shilingi milioni 3 hadi milioni 4.5 kulingana na mazingira. Akizungumzia mwamko wa wafanyabiashara kutumia mashine za EFD, meneja TRA mkoa wa kodi Kariakoo Hamisi Rupenja amesema kwa ujumla mwamko ni mkubwa, lakini bado elimu zaidi inahitajika, huku akibainisha changamoto kubwa inayowakabili katika ukusanyaji wa mapato katika eneo la Kariakoo kuwa ni wimbi kubwa la wamachinga ambao hupanga biashara mbele ya maduka na kuzuia wenye maduka kufanya biashara.
Kweli kumekuwa na challenge ya machinga, kwa maana kwamba watu ambao wanapanga vitu nje wakimwacha mtu mwenye kigoli akiwa ndani, na kwa maana hiyo mwenye kigoli cha ndani hawezi kuuza kwa sababu watu wa nje ndio wateja wakija wanafikia kwake. Sasa hivi serikali juzi imetangaza kwamba inataka sasa kulazimisha wafanyabiashara wadogo, kulazimisha kwa maana kwamba tutateua wafanyabiashara wadogo wadogo, tuwatengenezea maeneo yao ya kufanya kazi, na katika maeneo yao watakuwa wanafanyia kazi ya kuuza bidhaa, ni wazi kwamba hakutakuwa na mtu mwingine anayeweka vitu pale chini.
Baada ya kuanza operesheni hiyo, idadi ya wateja imeongezeka katika ofisi za TRA Kariakoo, huku baadhi ya wafanyabiashara waliofika katika ofisi hizo kwa ajili ya kupatiwa mashine na huduma zingine wamebainisha changamoto ambazo zinawakabili.
Mimi kuchukua mashine nilikuwa nafanya biashara mkoani, kwa hiyo hapa ni mgeni, nimehamia sio muda, kwa hiyo ndio wamenitembelea pale ofisini, wananiambia kwamba unashtakiwa makosa ya kutokukuta na mashine. Nikamwambia ndio, lakini mimi ni mgeni, nafanya process, ndio niko kwenye process za kufuatilia mashine.
Yaani kero yetu sisi wanaokuja kutukamata kuhusiana na mashine, mara si unatakiwa ulipe kodi. Sisi mle ndani tunakaa kama machinga, umeona eh? Na pale mezani mzigo wangu nao haufikii hata huyo wa machinga nje, lakini mtu anakuja kukwambia tukishaingia ndani ya frame unatakiwa ulipe kodi na utumie mashine. Mimi msingi wangu ni 500,000, umeona? Sasa hiyo mashine ni 700,000, mimi nitaitumiaje na nitainunuaje? Bora hata ingekuwa inatolewa bure. Kusema mimi mashine mimi nitatumia kwa sababu inatolewa bure.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.